Asante sana waziri wetu Soipan, Mheshimiwa Rais wetu Daktari William Ruto, waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, ndugu yangu Ole Lenku, gavana wa Kajiado, Majority Leader, my good friend Ichung'wah, former governor wetu Samuel Ole Tunai, na waheshimiwa wale wengine wote ambayo wamefika hapa, familia ya Sankei na wakaaji wa Ngorgori. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Enda supa lo Maasai. Iroroki siyie orgavanai tenidolita ake tende wueji, iroroki siyie tenidolita, iroroki tenidolita. Basi yangu yatakuwa machache sana kwa sababu kiongozi wetu ameshaasili na ni lazima aelekee kwa mkutano ingine. Lakini wacha tu niseme hivi kabla sijasema mengi. Naomba tu wafanyikazi wote wa kaunti ya Narok wakiongozwa na county secretary, tafadhali msimame tu, msimame tu hapo muonekane ya kwamba mko pamoja na sisi. Na pia speaker wetu wa County Assembly, hebu simama tu Bwana Digir. Asanti. Mwapigia makofi tafadhali. Pia niko na deputy governor wangu Bwana Koech, tafadhali usimame pahali huko. Asante, mpigie makofi. Basi nafikiri yangu kwanza kabisa ni kuambia familia ya Sankei ambayo ni wajomba wangu, poleni kwa kupoteza mzee. Mimi najua mzee wetu Ole Sankei ni mzee ya wale ambao walikuwa na baba yangu, walikuwa na mzee Kuriata, mzee Oleyele na wale wengine wote Nyangusi. So nafikiri leo, Your Excellency, naona kama wale daughters and sons ya Nyangusi hakuna ule amewachwa, wamekuja kuona baba yao, tuweke pahali pema mzuri. Your Excellency, wacha niseme hivi, huyu mzee ambaye wako hapa ni wale wa ambao kwa kweli walikuwa wanategemewa sana na jamii. Yeye ndio alikata hii mashamba nyingi sana wakati zilikuwa group ranches. Alikuwa chairman. Alichea ile ya Ololunga, Irmotio, akachea hii ya Lemek. Yeye ni kiongozi ambaye alikuwa anajulikana na alikuwa anapendwa sana. Na ni mjomba wangu mimi mwenyewe. Na wakati tulipokuja, nilikuja kabla mzee hajaenda kuja kumsalamia yeye. Na nakumbuka kitu moja ambayo familia wameniambia. Sasa wakati alipoenda tuliongea na hao mandugu zangu. Na wakaniambia ile heshima kubwa ambayo familia hii na jamii ya Wamasai wanasapata kama rais angeweza kufika hapa kuja kuwa pamoja na sisi. Familia ke wurgito kana gitu. Eme ninye doi elotonita. Pe mikioshoki nkaik pookin iltung'anak pookin. Jambo la pili, Your Excellency, sio tu kufika kwako. Wale ambao wa baba zetu wa Nyangusi, huyu ndio alikuwa karibu ya wa mwisho kabisa, kwa sababu wengine wao walitangulia. So hii leo ni kuthibitisha ya kwamba sisi kama vijana wao ama daughters and sons tumefika hapa kusema ya kwamba tuko tayari kuchukua hiyo uongozi ambayo wanawacha tukiendelea kwenda mbele. Na kama vile umeambiwa, tulikuwa na hii familia kwa chama yetu ya UDA. Na wakati ile tulipokaa kama chama ya UDA, wakati ulitukalisha huko Nairobi, moja ya familia hii alikuwa affected. Kwa sababu wakati ndugu yangu Tongoyo na dada yangu Soipan waliposema ya kwamba tusupport Ntutu, wakati yeye ameshuka sasa kuja Narok West, kuna mmoja ambaye alikuwa anatafuta hiyo kiti ya Narok West kwa chama yetu ya UDA ambaye anaitwa Stephen Sankei. Hebu simama kidogo. Mimi nimejaribu, Your Excellency. Nimeweka na akatusikiza na akakaa. Sasa mimi pia nimeandika vijana watatu hapa kwa hii boma. Sasa naomba tu kwa hisani yako, huyu ukinichukulia umekuwa umetuchukulia jamii yote. Kwa hiyo ndio ile ngai petum oltung'ani esiai lonyor Enkai.